Yes, welcome to Matunda TV. Sema ikutoke manze, hata bubu ana sauti my friend bana.
Kabisa. Bubu ukimfinya sana atatoa sauti, na kama hawezi toa utaona damu.
Kweli.
Utajua ameongea bubu, utaona damu baba.
Kweli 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 manze. Na kama bubu anaweza sema kitu, maoni manze pia kila mtu lazima akuwe na maoni yake jamani. Unaona?
Si maoni ndio imetuleta hapa of course. Juu last time unakumbuka uliniacha tukiongea kuhusu Kalonzo, Gachagua na
So this is part 2 of ile tulikuwa tunaongelelea hapo hivyo. Na please, if it's the first time ume to join hapo, please make sure umesubscribe, umelike na uache comment yako hapo chini jamani, itatusaidia sana, unasikia? Yeah, so tuendelee kutoka hapo jamani.
So nilikuwa nakwambia hivi. Kulingana na ulikuwa umeniuliza kulingana na ile kitu ilifomiwa jana baina ya Raila na Ruto. Jana tarehe 7 mwezi wa pili, outcome yake inaweza kuwa aje?
How is it going to affect vitu? Na kama kuna casualties mtu wangu.
Kama kuna casualties. Nikakwambia ya kwamba kama Ruto hatatimiza yale malengo, sisi huenda baada hiyo mwaka tutaachana. Na pia kama ODM wameweka hiyo one year tukijua kwamba 2026 itakuwa mwaka wa siasa. Kwa hivyo hakuna venye tunaweza agree na Ruto kwamba tutafanya kazi mpaka 2026 iishe, na tunajua next year tunaenda election na UDA wanaweza enda on their own.
Ngoja, election iko 2026 ama 2027?
2027, 2026 ni next year. 2027 ndio election, 2026 next year campaigns zinaanza. Ndio maana tulipeana mkataba wa one year.
Oh, kweli. Oh. 1 year. Okay.
So ndio maana nilirudia kuambia sisi hatuna any political merge. So after that tutaongojea mwelekeo ya baba.
Na so we ukiangalia maybe kwa according to you, wewe unaona Ruto alikuwa na option kweli jamani?
Unajua Ruto situation ilimlazimisha kulingana na hali.
Na nasikia watu wamesema amepatia baba 60% ya serikali jamani, hii kuna ukweli hapo ama ni propaganda?
Unajua baba si kama mapasta. Baba hawezi kula kama mapasta, haswa mapasta wa PAG. Unajua mapasta wa PAG ndio wanakulanga the largest share, na sioni kama baba anaweza kula hivyo. Mapasta wa PAG ndio 60% ya tithe inakuanga yao na 10% inaendanga kwa PPF. Hiyo ni constitution ya mapasta wa PAG. La baba si pastor. So baba sioni kama baba chenye amefanya, hii ni kitu friendly tu.
So this one is friendly. Si ati am twist, eh?
Hajamtwist. Baba hajatwist Ruto. Ruto ni mtu ako intelligible, ni mtu anaelewa. Sawa? Ruto ni schemer. Usifikirie kuuza kuku kuwa president is just something from nowhere. Usifikirie ni mchezo uuze kuku kuje ukuwe president. Hiyo si kitu ya mza. So this guy is a schemer. Na pia Ruto ni mtu sahi Ruto tunaweza muita political engineer kwa sababu amekuwa na Moi, amekuwa na Raila, amekuwa na Uhuru. Unaona? He's also a political engineer but local political engineer. Unanielewa vizuri?
Kweli kweli.
So Ruto pia ako na plans zake, na kitu moja mnafaa mjue ni kwamba Ruto si mjinga.
Oh, na kabla uendelee tena, ni kuna msee fulani nilisikia hapo akisema ati sasa venye baba ameshikana hapa na Ruto na hiyo maelewano hiyo yote na handshake hiyo na imekuwa broad base, unaona, na imekuwa out there kila mtu aone ati sasa wanataka baba apatiane ile 6000 alikuwa amesema kwa watu. Maybe utuambie hapo sasa.
Oh, ile 6000 yenye walikuwa anataka, unakumbuka the other day nikikwambia ya kwamba bado kama Azimio tunaweza rudi kwa drawing board next year, na ninarudia kukuambia tunaweza rudi kwa drawing board bado kama Azimio, kwa sababu nilikuambia, umeniuliza baba apeane 6000, nikakuuliza wewe ni ndugu yangu, mimi nimepeana 80,000, wewe umepeana 5000, tumeelewana tununue ng'ombe.
Okay.
Hii ng'ombe ikizaa mtoto wa kwanza ni wako, sawa? Hii ng'ombe tumenunua tumeenda kununua, pesa imeibiwa, inamaanisha hatujanunua ng'ombe. Turudi kwa drawing board, tukiangalia mimi tena niko na pesa mingi, nitaendelea kukupatia ama wewe utanipea tu ng'ombe izae nikupe? So tunaweza rudi tuambie Kalonzo aangalie, ama baba anaweza sema wacha tumpatie, lakini si hatujamaji. Isipokuwa kitu ingine pia mnafaa mjue, na hii ni kitu yenye nataka niambie, nasaidia Gachagua kwa sababu mimi sioni mtu mwenye anashauri Gachagua.
Kuna future ya Gachagua kweli kwa siasa ukiangalia?
Gachagua ako na future, lakini future ya Gachagua inategemea. Unaona, mimi nasikianga bibi ya Gachagua ni mchungaji anaitwa Dorcas Ruto. Simhukumu Dorcas Gachagua. Simhukumu. Yeye hajaisoma Revelation inasema ndani ya mdomo wa Mungu kunatoka upanga. So Gachagua chenye anatoa kwa mdomo yake ni panga. Yeye hiyo upanga kwa pande yake anatengeneza kwa sababu anaonyesha watu wake anawapigania. Na wale watu wenye si wake anaua.
Kwa sababu ulimi ni upanga. Amesoma yeye, bibi yake akae na yeye ajaribu kumuelezea. Unajua hizi hizi unaona?
Kweli kuna ile alikuwa anasema watu wa Mlima ata make sure Nairobi, ata make sure Nairobi kila mbunge wa huku atakuwa ametoka kwa mlima.
Na hata juzi amesema, wacha nikuambie, sisi kama ODM na hatutakuficha, na wacha tu nikufichulie siri kidogo.
Unaona? Na hiyo by the way ina make sense kweli kwa leader ambayo anafaa kuwa wa Kenya mzima jamani.
Huyo anyway, I'm very sorry to say, I'm very sorry to say,
Unaona? Unajua kwanza hiyo kitu imefanya watu wakakumbuka ile ukabila alikuwa nayo, unaona?
nikuulize swali, wakati Yesu alisema mimi ni jiwe, alimaanisha yeye ni jiwe?
Hapana, ilikuwa parable.
Sasa mimi pia naweza tumia hii mfano. A barking dog, a dying dog never stop barking. So simaanishi Gachagua ni umbwa, but I'm trying to use that nikitumia venye Yesu alisema yeye ni jiwe ya msi. Hakumaanisha ati yeye ni jiwe unaweza sugua sugua mguu ufanye hivi. So a dying dog never stop barking. And when it barks, it will depend with the sound it will produce. Ndio mwenye anafaa isaidie. I realize the kind of pain it is going in, it is undergoing through.
Okay, nataka kuuliza kuna uwezekano maybe Raila na Ruto washikane 2027 warani pamoja.
So kitu nataka kukuambia ndio hii. Of course, why not?
Na sasa watarani kama nani deputy nani president?
My friend, wacha nikuambie.
Eh.
Nimekuambia hivi na nataka nikuambie. Kwanza kitu ya kwanza nikuambie, unaona formation ya jana iliua watu wawili. Sawa? Ni watu wawili iliua. Mtu wa kwanza iliua ni Gachagua. Mtu wa pili iliua ni nani? Ni Kalonzo. Na the other day ukaniuliza, mbona Ruto akifanya shughuli zake haleti Kalonzo karibu na yeye? Nikakwambia Kalonzo na Ruto wako na shida ngapi? Mbili. Unanisikiza vizuri?
Gani?
Shida ya kwanza ni personal yao ya 2007 venye Ruto waliumia nini na nini, lakini hiyo ili. Shida ya pili ndio hii. Kalonzo hana effect yoyote kwa saa hii kwa national politics ya Kenya. Na hii hata nitaongea nikiangalia kamera kwa hao watu wenye wanajaribu kujidanganya ati sijui tuko na milioni ngapi na milioni ngapi. Kalonzo hana effect yoyote kwa national politics za Kenya kama hawezi shikwa mkono na baba. Kalonzo ni kama tu uchukue drum ya 10,000 liters of water, utoe kijiko ile ya sukari uongezee kwa share yenye Ruto ako nayo kulingana na hii establishment yenye amemake. So hata Ruto akiangalia anaona sasa kijiko ndogo ya sukari ukitoa kwa drum ya 10,000 ya maji, mtu hata anaweza jua kuna kitu imetolewa hapo. So that is the effect of Kalonzo kama Ruto na Raila wanaweza maji venye wamemaji. Why am I saying this? Tuende Coast. Tunajuanga Coast mahasimu wawili wanakuanga Hassan Joho na Omar. Ukweli ama uongo?
Kweli?
The reason why Joho alifanya kazi na Ruto ni sababu ya baba. Na hiyo ndio reason alifanya na Uhuru.
Na wote wako ndani sasa kwa hii mpango.
Unasikiza vizuri? Aya, Omar Hassan wa Coast ako hapo ndani. Opposition akina Kingi wako mpaka wamewekwa mpaka hao ni manini wa huko maspika wa bunge. Those people have money. We know. We have been in this politics. It is about money. Unanisikiza vizuri? So Kingi akisema, tuambiane tu kweli, tusidanganyane. Joho ako pamoja na Omar Hassan, sawa? Hizo group mbili ndio zinapigananga. Mtu ule wa mdomo alikuwa anaitwa ule jamaa wetu best, ni best yetu ule wa Mohamed Ali. Sasa hii unaona fahari mbili zimepatana. Yeye sasa hii unaona, sasa hii unajua hatima yake sasa hii, hatima yake sasa hii inaenda.
By the Mohamed Ali ako wapi jamani? Sijamuona for long.
So Joho akikutana na Omar Hassan, niambie ni nani Gachagua ataungana na yeye Coast? Tutoke Coast. Simba Arati na Osoro Kisii ndio wamekuanga wakisplit kura.
Wako pamoja.
Arati ako na Raila, Osoro ako na Ruto. Ni kura gani Ruto hawezi iba? Juu tunajua kura wanaibanga sababu amemuibianga. So Ruto anaweza kuwa anatengeneza way of stealing. Hata mpige kelele. Mimi nawaambianga ukweli, come do whatever you say you do.
Tupige sema wamesema Ukambani itajiondoa kabisa.
My friend, let me tell you.
Okay, kando na Ukambani.
Ukambani ikijitoa, sikiza, Ukambani wacha kujitoa.
Ama ndio umesema hiyo kijiko, umesema kijiko ni kama Kalonzo.
We also have, nimekuambia kuna kitu inaitwa Baba's Unknown Sons. Na nikakwambia 2032 one of Baba's unknown son atakuwa president.
Okay.
Na si hatusemi ni Mkikuyu ni Mjaluo, venye unasikia Ruto anasema ati, venye unasikia Gachagua anasema ati lazima Nairobi iongozwe na Mkikuyu. Sisi kama ODM tunajua Wakikuyu wenye tutapea. Tutapea hao. Kama huyu mbunge wa Embakasi West, huyu mtoto wa Mwenje.
Mwenje, huyo mtoto wa Mwenje.
Kwa nini tunyime yeye? Mtu ana ukabila. Mtu anachapa kazi wazi, mtu tunaona wazi.
Huyo ako sawa.
Ule ni mchapakazi by the way.
He is worth even to go. Tuseme tu ukweli ni nini?
Huwezi sema ule, huwezi muita mlima.
Si tunamsupport, si ule si mtu wa mlima.
Huwezi muita mlima. Huwezi muita mlima.
Kijana kama huyu wa Starehe huyu anaitwa Mbogo ama anaitwa Mbogo.
Ule ni kijana wa Nairobi anachapa kazi.
Kijana kama huyu wa Starehe anaitwa Mbogo. Umeona any discrimination?
Hapana.
Umaisikia amesimama anasema watu wangu?
Hapana.
Of course jana kulikuwa na basari kwa Mwenje. Uliona any way of discrimination? Lakini huko nyuma tumekuwa tukiona. Why don't we give him? So yeye akisema hivyo ajue hata sisi tuko na watu wetu wa mlima tunataka tuwapee Nairobi.
Kweli kweli.
So asifikirie yeye anapiga hesabu yeye. Sisi pia tuko na watu wetu wa mlima wenye wanajua Kenya ni ya Wakenya wo. Kijana kama huyu Meja. Meja is a very good guy. But shida ya Meja ni alijifind on the wrong track. Na pia kulingana na establishment, unajua Kayole ni kingpin, tumelelewa huko lakini Kayole ni nyumbani yetu, sisi tunakaa huko. So alijikuta kwa track.
Na Mejja Donk pia anafanya kazi vizuri.
Mejja Donk anafanya kazi na hata hapo mimi naweza ambia mheshimiwa rais.
Shida ni kufuatana na watu wa kumchange.
Mimi naweza ambia mheshimiwa rais, miongoni mwa wale watu wenye hafai kusumbua ni mtu kama Mejja Donk. Unaona hawa wabunge wa Eastland. My friend, Eastland is the worst place if you can be a leader. Ukipata mtu kama Babu Owino anaweza maintain Eastland, Embakasi West. It's not a joke. Kama Kayole police station sahi nini na Soweto na wapi cases za kuripoti wizi na nini na wamama kulia watoto wameuliwa zimeisha. We should not look at Donk at where he is. If he's a leader and is in capacity to serve, we should not look at Donk as coming from where. Mtu kama Donk, we can give him Nairobi. And we will not give him because Gachagua amesema. But when Gachagua stands na aanze kusema hivyo, kuna watu wengine wataanza kutuambia unaona Gachagua vitu anasema, mnataka kupea nani?
Ana kazi.
Hiyo ni ukabila. Na sisi tunataka Nairobi iongo. Huyu kijana Mwenje amezaliwa hapa. Donk si mimi nimemuonanga hapa.
Kayole.
Babu ni mtoto hapa hizi. Kabogo ndio huyo hapa. Hawa watu wote wa Nairobi, umesikia mbunge mmoja anasimama ukabila?
Hakuna.
Of course Nairobi you have leaders. Gakuya alikuwa MCA, walimpea governor. Umeona vitu amefanya Isiolo? Hiyo ni Kayole. So watu kama sisi na kama mimi member ODM, mbunge wangu ni huyo Dongo wa UDA, anachapa kazi. Na kama anachapa kazi hata akue the other day, aja unamtoa nini?
Kweli. Hata kumtoa hakuna haja.
Unaona hata Dongo, hata hawa watu wanasema Dongo Dongo.
Juu MP hakuna kumaliza terms.
Mimi kitu naweza ambia watu wengine Dongo Arishafo ndio nimesikia anaenda Nyeri. Na mimi naambia watu wa Nyeri mpeni kura. That guy is a leader. If Donk is going to Nyeri, they should give him votes. I'm telling you the truth. Major is a deliverer. And I'm telling you, if he can be a president, that guy is a deliverer. Lakini ajiadhari na chachu za Gachagua. Kwa sababu matamshi ya Gachagua ndio inafanya watu wamchukue image yake mbaya. Lakini Dongo akirudi nyumbani tunamshangilia. Kama huyu kijana wa hapa wa Mwenje. So yeye akisema hivyo, hata sisi tuko na Wakikuyu wetu wenye tunajua, si Wakikuyu wetu, tuko na Wakenya wetu wenye wanatoka Central, wenye tunajua tunaweza wapea na wafanye ka. Hakuna mtoto ananyimangwa basari Embakasi East. Hakuna mwenye ananyimwa Starehe, hakuna mwenye ananyimwa kwa Meja. Lakini hapo nyuma tulikuwa tunaona, tusifichane. Sawa? So mimi niko na shida gani na mtu mwenye anadeliver?
Hakuna.
Wewe ndio unaharibia watu sifa ukisema lazima watu wetu. So ule mwingine anaona una develop. So Gachagua should stop that. This Kenya is for Kenyans. And I'm begging, one of these fine days I'll be in Inooro. Niko on the process. Nataka niende Inooro. We should just tell people the truth. This is Kenya. We have Kikuyus who can lead. Also, Ruto should not get annoyed with Gachagua, with the Major, because Major is associating with, because Major is associating with the Gachagua. The other day in the parliament, Mudavadi asked who is this, the minister? He's called who? The former governor for Kiambu, Kabogo. He asked him, what is your relationship with Aaron Mwau? That is a rhetorical equation. That is an ironical equation. Well, how did he respond? There is freedom of association. So even Major has a freedom of association. Who is clean? Tell Major to work on the right. Major is a deliverer, and Major has to be freed.
Meja we have seen, tumeona kazi yake amefanya.
Unaona? Na kitu ingine, Gachagua should stop verbal diarrhea and anafanya even people like Major, like Mwenje wenye wana deliver, watu wengine wanawachukulia on a wrong perspective.
Unaona?
Ukienda kuambia mtu
Kama before Mwenje inako iko inashughulikiwa kabisa.
nini?
Walikuwa nasema ni ya Wajaluo.
Ni Wajaluo. Unaona?
Sasa sasa ni ya Wajaluo.
Saa hii inakaaje?
Sasa hizi tumeona inroads wameanza kuingia.
Sasa saa hii wewe unakuja unasimama unasema unaanza kuambia watu wa Inako wenye wameona matunda ya Mwenje ati sisi watu wa mlima. Hao watu wa Inako wataanza kusema aje?
Sema tu ukweli. Unaambia tuta make sure watu wa mlima wamecontrol, kutaamka Jaluo ingine kando ama Baluya ingine.
Imagine.
Na sisi tunataka watu wana deliver. Even if Mwenje, even if Dongo can lead for 20 years, as long as kuna good leadership, peace, hatuna shida. It doesn't matter where you come from. And even if Ruto can put things in order within hii one year tumempatia, he can still lead. For example, kijana ya Ruto, huyu mwenye watu wanapiga mdomo matatu matatu. I'm telling you that guy, and I'm supporting that guy, and I'm also very soon I'm going to meet him. I'm going to Inooro, and I'm in the plans of meeting the son of Ruto just to shake his hands and congratulate him. That guy ameemploy the son of Ruto huyo ameinvest
Speaking of son wa Ruto huyo, kuna rumors hapa na nataka put them,
in matatu industry. I'm in the process.
kuna rumors nataka usimamishe saa hizi mtu wangu, na juu walikuwa nasema ati SHA. Okay, kwanza wamesema SHA ni ya individual. Unaona? Na hii pesa kuna percentage inaenda kwa this individual, unaona? Na kuna rumors pia ilikuwanga wanasema ati ni ya huyu kijana wa Ruto.
Sasa wacha nikuambie kitu moja bro.
Unaona? Juu ukiangalia CR12 ya hiyo ama whatever nini nini, hakuna pahali inaonekana.
Wa Kenya, haya. Nataka nikujibu tu, unaona kufikia hapo. Tulia. Unaona kufikia hapo penye umefikia.
Juu inafaa kuwa ya serikali.
Tulia. Unaona kufikia hapo penye umefikia.
Okay.
Nilikuambia mimi ni mwalimu wa kina nani? Wa Kenya wajinga. Huo ni ujinga wa Kenya wako nayo. Huwezi niambia SHA ni an individual account na kuna pesa inaenda kwa account ya mtu mwingine. An individual account is an individual account. Hakuna channel ingine, it is single.
No, ni private. Yani sio ya serikali.
Who proved that?
Ni private.
Do you have evidence?
Yes, kuna evidence. Ndaweka hapa evidence.
Aya, okay. There are also scenarios.
Na utafanya nikutafutie evidence juu.
Sawa. Wacha kwanza scenario. Anyway, listen to me. Kuna wakati pia government, listen.
Sijui ni okay.
Kuna wakati pia government will lease contracts.
Ni mtu wa serikali alikuja, alitoka na akasema ni ya individual.
Ndio sawa.
Unaona eh? So hiyo nayo sio debate.
Sawa. So kama SHA ni ya individual, tuliongelea SHA the other time.
Ni private eh.
Na hii SHA umeileta ukitaka kulink mtoto wa Ruto. Me, I want to tell you this.
Hiyo ni rumors tu, lakini ile sio rumors, ni mtu ako ndani ya serikali mwenyewe alisema.
My friend, ninataka nikuulize swali. Account inaweza runiwa bila jina ya mtu?
CR12 ionekane, ipatikane ya kuonyesha maybe ni nani ana control director, hakuna.
CR12 gani, CR12 gani haipatikani? Kuna mwenye anafaa, mwenye ana produce, mwenye ana produce. Haya, huyo director amesema CR12 hakuna.
No,
Swali ni simple. Ameitishwa. Wachana na my friend, you know the internet.
itanibidi ni search kwa internet mtu wangu juu.
Listen to me. Listen to me. You know this internet, everything you want is there and it has been placed.
Oh, we ongea ongea tu, wacha nikuonyeshe.
Let me tell you, you see this, even some are bloggers.
Wacha nisome with the facts, okay?
Some are bloggers, of course.
Wacha nisome with the facts, unasikia?
Now, and I was telling you that before you go that, I was mentioning the son of Ruto. Unaona vizuri? Nyinyi mnalia son of Ruto. Do you know what the son of Ruto is doing outside here? Son of Ruto, I'm talking to you.
Please address hawa sasa nikitafuta. Address hawa watu nikikutafutia evidence kwanza.
I'm talking, of course. I know they are watching me, but because I'm talking to you, I have to address you.
Because lazima nikuwe na facts zangu hapa, we waendelee ku address juu ya hiyo mtoto wa Ruto, kijana wa Ruto.
Unaona? Just a single vehicle. Unaona? Just a single vehicle ya kijana wa Ruto. Do you know how many people it has employed?
Okay, ni sawa, but ilikuwanga
Do you know? Aya, do you know that even being employed ilikuwa inapatikana under one what condition?
inapatikana kwa
Hizo gari zote zilikuwanga under one person.
haifuati rules, unaona, kwa barabara na vitu kama hizo, unaona?
Rule gani ifuatwi?
Na watu wanatembea juu, wanapanda juu, ina overlap, unaona, na polisi wanashindwa kusimamisha juu.
Gani? Ina overlap wapi?
Sasa wewe utasimamishaje gari bana ya mtoto wa president, my friend?
Polisi mgani? Polisi anashindwa kusimamisha gari ya mtoto wa president.
Ilikuwa inaonekana matatu ndio hiyo inapita.
Polisi, listen to me. Listen to me.
Kwanza hii hata tulifanya video hapo. Matatu inapita kwa polisi.
Listen to me.
Polisi amesimama tu hivi, anaangalia, ako defeated, hakuna kitu anaweza fanya mtu wangu.
Nataka nikuulize kitu moja. Culture ni nini?
Eh?
Culture. Culture ni nini?
Culture. Culture ni utamaduni eh.
Utamaduni. Matatu culture ina involve nini na nini?
Okay, wacha hapo ingiani, hapo ingiani, hapana.
So kwani nikuulize, ni gari za mtoto wa Ruto? Opposite.
Wachana na utamaduni.
Ngoja, ngoja, opposite ni ya mtoto wa Ruto.
Sasa kukiuka sheria za barabara ni culture.
Tulia kwanza, nimeuliza, si kukiuka sheria. Nimekuuliza nini? My friend, unajua kuna area hii Kenya, unajua it is illegal kukuwa circumcised traditionally hapa Kenya.
Kukiuka sheria za barabara. Eh?
Unajua kwa sababu ina spread unajua kwa sababu ina spread HIV AIDS.
Lakini unajua kuna traditions zenye kusakamsaiziwa.
Kusakamsaiziwa ama kuto sakamsaiziwa? Kuto sakamsaiziwa.
My friend, I'm telling you, ukipatikana unatairiwa na kisu na wewe na wewe na wewe mmesimama line.
Oh yeah, ile ya traditionally.
Sawa? Lakini unajua kuna area zenye huwezi tairi na hospitali. So matatu, there is what we call matatu culture.
Oh yeah. Okay.
Na matatu culture wenye wana control matatu culture ni madonga. Kwani nikuulize, sasa ndio umeona gari ya mtoto wa Ruto? Umesahau kuna gari, umesahau kuna gari zilikuwa.
Ah, thank you. Thank you. Nimepata Auditor General ndiye ali na ndawekea hii video hapo. Auditor General wa hii nataka tu.
Auditor General alifanya nini?
The Kenyan government's grand 104.8 billion Social Health Authority SHA is making headlines not for revolutionizing healthcare, but for one glaring issue. The state doesn't own or control it. According to the Auditor General Nancy Gathungu, despite the massive public investment, the system's infrastructure and intellectual property belong to a private consortium, not the government. In her report, Gathungu warns that this arrangement leaves the government with little oversight, yet still responsible for pumping in billions. Translation: public money is funding a system that Kenya technically has no control over. With healthcare on the line
Thank you very much. Government auditor, skiza, government auditor amereveal aje ya kwamba 104 billion.
How are you going to deal with this? It is a private owned.
It is,
Unasikia private owned, sio ya serikali.
bro, let us understand what the statement is.
NHIF ilikuwa ya serikali. Unasikia?
My friend,
Lakini kama pesa inaenda kwa individual, mtu wangu jamani.
unaweza nisikiza kidogo. Hiyo statement imesema 104 billions. Sio pesa yote ya SHA.
Si ndio hiyo ni 104 billion hiyo system yote ni ya 104 billion.
104, haya tulia, 104 billion it is controlled by yenye inakontroliwa na individuals. Na hao individuals si nani?
Yeah.
Si nani? Si serikali.
Utajuaje kama
Yeye amejua aje inakontroliwa na individual?
ngoja
Swali la kwanza, my friend, those individuals si iwekwe, they know.
inafaa iwekwe nje hapo bana, watu wajue ni nani, who are the directors, who are the directors.
And that sasa hiyo ndio kitu yenye, angalia, hiyo ndio kitu yenye mnafaa mseme wakuwe exposed, si kusema SHA ni mbaya, kwa sababu Auditor General ameshasema kuna watu na tuliambiwa hiyo SHA imehijackiwa. How do you know kama hao watu ndio walihijack system?
Kwanza okay, kama ni ya individual, hizo pesa zinaweza kuwa hata haziko kwa system, wametumia kwa mambo ingine.
Nana, that is why the other day I told you.
Unaona? Na that's why wana maybe kuna delays maybe za SHA saa zingine.
That is why the other day I told you.
Maybe hakuna pesa bana, mtu wangu.
Ndio nakwambia aje Auditor General wa Kenya aache kupima wa Kenya akili.
Eh?
Mimi nasemanga wazi.
Really?
Si amefanya uchunguzi?
Yes.
Ni nini anakuja kutuambia tu 104 iko kwa individuals na hataji individuals? That guy, that woman is supposed to, if I was the president of Kenya, ningemfire just like Moi used to do. You should say who, who and who. And if it is the president himself,
Mfire ama explain.
mimi kama president ningefire that woman kwa sababu haja explain. Alikuwa anakuja wewe uambie watu 104 billion imeibiwa na individuals na hawajui ni nani.
Na mbona president anakaa ni kama haelewi?
What are you putting in the... Ndio nakuuliza aje. Ndio president, of course nilikuambia I'm the only person in Kenya mwenye naweza shauri Ruto. Ama ukumbuki nikikwambia I'm the only person naweza shauri Ruto on some issues.
Mshauri.
Na ndio nakwambia huyo mwanamke kitu yenye hajui ni wewe, Wakenya wanalia SHA ni mbaya, SHA ni mbaya. You are not even ashamed of yourself kusimama na unaambia watu 104 billion ziko kwa individuals and you are not even able to mention who those individuals are, and you are on duty. Even if it is your president, you mention it is in the hands of the president. Na ndio maana ulisikia nikisema hata mahakama inatudanganya. Kama huyu amesema iko kwa hands za watu, wata trace kwa sababu ni pesa imekuwa ikilipwa through system. Kwani ni cash money? Hiyo ndio kitu mngesema, usiniambie SHA ni mbaya. Ungeniambia pesa itafutiwe wenye wako nayo, kwa sababu it is all in system. Na ndio maana huyu mwanamke amerealize imepotea. Angetaja majina. That's why mimi nimemfuta kazi kama Auditor General.
Na life yake iko in danger pia.
Personally nimemfuta.
Life yake iko in danger pia akisema.
Life ya nani iko in danger?
Na
My friend, when you take an oath of,
kama jina ya Kasongo iko hapo jamani.
it does not matter. Let me tell you one thing I know with me. The only thing,
Speculation lazima watu wa speculate.
listen to me, my friend. And this one, my friend, hiyo ni uongo, ndio tutaongelea.
Watu washaanza kuspeculate ni mtoto wa Ruto. Unaona? Ni uongo wapi na wajasema.
Nyamaza. Umeprove. Speculation, suspect, my friend, unless you are proven, you are still a victim.
Na pia wameprove sio mtoto wa Ruto. Wajaprove pia.
Na nataka nikuambie hii in a very humble way. Na nataka niambie watu wa kamera.
Mwambie.
Hapa Kenya, the only thing that you cannot criticize is our constitution. But even Ruto, if he goes against the constitution, who is he? The only sovereign rule is our constitution. Just the way the only thing we cannot discriminate or criticize when it comes to God is the pure word of God. The same as the constitution of the Republic of Kenya. Who is Ruto? That an auditor general cannot mention. Who is the son of Ruto? That an auditor general cannot mention. An auditor general who has carried a Bible and sworn into office with an oath that he will serve the people of Kenya. And you tell me that she's worried. She's cheating. She never knew the reason why she picked the Bible up. And she does not even know the weight of the Bible. She could have mentioned them because I believe she knows them. And because it is her work, listen to me.
But you yourself also looks like you are speculating yourself.
My friend, who is speculating?
You yourself.
What am I speculating? I'm telling you the truth. She said, and it was announced in the media. It is there outside in media that 104 billions are being controlled. When Kenyans are dying in hospitals, she's ruining our minds. She's not helping us. She's cooling nothing. I'm telling you the truth. She could have summoned the president. She could have summoned the involved.
Haya, tukimalizia.
But not come in public. You don't know how many people, their minds have been ruined because of that.
Winding up, Winding up. Wale waweze usifinye, wachana.
I have fired her. I have fired her individually. I have fired her individually.
Haya, wacha ni tukimalizia, usifinye kabla nikuambie, sawa? Okay.
Ya zero.
Tukimalizia, wacha nikwambie Gen Z. Gen Z walikuwa kwanza wanataka ku occupy kanisa ya ule jamaa ambaye alipewa 20 million, na hii ni before handshake hii ifanyike, unaona? Alafu kuna ile afadha 100 million ambayo tena Kasongo alikuwa anataka kupatiana kwa kanisa, unaona? Sasa sijui kama hii maneno itabadilika venye sasa handshake imefanyika juu kesho Sunday ndio wanafaa kuwa wana occupy mtu wangu pale jamani. Wewe unaona kama kuna anything ina change hapa hivi?
Reason ya Gen Z kuoccupy, wana occupy kwa sababu iko against God ama wana occupy juu inawa oppress.
No, because hii pesa yote kupeana kwa kanisa mtu wangu, na shida ziko hapa hivi Kenya. Walikuwa wanasema mpaka Baringo watoto wanakaa pale, wana darasa, wana loka, wana this, watu wanaumia huku, kuna watu hawana maji hata nini nini, lakini 120 million inapeanwa kwa kanisa. For what purpose? Kanisa yenyewe imeshatengenezwa, iko kubwa.
Wewe uko na hakika?
Wanataka kutengeneza another major church ya over 1.2 billion sijui. Alafu hapo ndio wanaenda kuchangia. Hii maneno itaenda kustop ya Kasongo bana kupeana pesa kwa kanisa na watu wanaumia huko nje.
Ndugu yangu, acha nikuambie kitu moja. Ikifika ni masuala ya kanisa, mimi huwa nakuwa mtu tofauti kiasi. Na si hukumu. And I'm very sorry to tell all the bishops and everybody who is listening to me. Na mwingine ameniambia kwa nini naenda kusema ati nilisema ati oh, ati pastor ndio wanakulanga share kubwa. Oh, you know when you say the truth, of course that is the truth. And of course I said, someone told me, why did you come out of PAG? I told them the doctrine they are teaching me is very good, but their actions are not good. The Bible says that the Bible leads to moral teaching. So if you are immoral, if I ask you, where is it written in the Bible that a pastor is supposed to take benevolent fund of 10% and 10% of tithe? And the Bible says that we should reason in concerning to the Bible. Now, when you talk about Ruto going to the church, me, I know a church as a different thing. There is the church of Jesus and there is the church of Satan.
So kanisa tusikosoe. Acha nikwambie hata wewe kama mzazi. Wewe umesema wewe mwenyewe you are spiritual.
Leave alone Kosoa. Listen to me. Yeah, listen to me.
Well, no, acha nikwambie you are spiritual na pia you are a parent, si ndio? Wewe ukibeba pesa ya nyumba ile inafaa kuwa ya chakula na nini, upatie pasta wako yote. Ukikuja kwa nyumba, watu wakikwambia chakula, ni aje chakula, unasema hakuna chakula, hatuna pesa.
na umepatiana kwa kanisa hiyo pesa wakiona, unasikia sasa mnakaa njaa.
Nimekuambia hivi.
Hiyo si ni irresponsibility mtu wangu pia, and you should question mtu wangu, mbona useme why question?
Tukikuja ndio nimekuambia hivi. Everybody okay. Sijakwambia, unaona, unaona there is cautioning.
Because ni church sasa.
Unasikia? And there is kuna kucaution na kuna kujudge.
Questioning,
Hizi ni vitu viwili tofauti. Unaona? There is nowhere tumeambiwa to judge. Lakini Bible imesema kitu yoyote yenye huwezi criticize, no, criticize ni word. So hata huyo Ruto unafaa criticize kwa sababu ya hiyo 20 million. Lakini hufai criticize the word ukitumia word. Unanielewa vizuri ndugu yangu? That is a very different thing.
Na ndio watu wana question mtu wangu,
So kwenda ku occupy church, let me ask you a very simple question. Kwenda ku occupy church, what will it help the country?
kanisa zingine zitaacha kuchukua pesa.
Kanisa kuacha kuchukua.
Okay, Gen Z wakibishana wakipingana, mpaka president mwenyewe alikuja alikama out akasema harambes zimestopishwa zote.
Aya, tulia. Ndugu yangu, unajua ndugu yangu.
Mbona president wenyewe alisema hivyo after Gen Z wamekuja? Hiyo ni concern moja ya Gen Z walikuwa nayo, na ndio wanaona bado Ruto ndio huyu bado ule mmoja alisema na mdomo moja hapa, anasema na mdomo mwingine sasa tena anapatiana hii pesa, alafu afadhali hata angepatiana kisiri kwa kanisa, anaonyesha kila mtu na anasema anataka kupunish enemies.
You remember
Enemies ni nani? Enemies ni Catholic Church, wale walikataa pesa wakarudisha.
hakuna Catholic Church, hakuna enemy.
Catholic Church walikataa pesa wakarudisha,
Wachana na hata hao Catholic Church tukianza kuongea mambo yao.
walirudisha.
Who is perfect?
Mbona hii kanisa inachukua na
My friend, nataka unisikize vizuri na unisikize vizuri.
Okay.
Tukifika ni maswala.
Sema na ujue unaongelesha watu, mimi ni wakuuliza tu.
Ndio nakwambia aje naongelesha watu, tukifika ni maswala ya mambo ya dini. Kitu yenye huwezi criticize ni word. Lakini si word of Satan, kwa sababu pia kuna word of Satan.
Hakuna word ina criticize ama kuna word ina criticize.
The only thing you cannot criticize is God, and of course God is the word.
Endelea, endelea.
Sawa?
Explain.
So Ruto kwenda kupeleka kanisa, Ruto kwenda kupeleka pesa kwa kanisa.
Break down.
Why are you criticizing? You should criticize Ruto because Ruto is the one who have your money.
Ambia Gen Z kesho wanaenda kuoccupy.
Ruto, do this. Let them do this.
Ambia Gen Z hapa.
Gen Z waende wa occupy hiyo kanisa ama wasi occupy. Before God it is not a sin. Aya, occupation ya Gen Z hiyo kanisa, it is also not a sin. So if you don't understand is when you will do things in ignorance. But you can criticize the pastor, you can criticize anybody. But with me, pesa kupelekwa kwa kanisa with an interest of Ruto, and Kenya is a democratic country, na Ruto hajakuambia ati ametoa kwa share ya serikali. Of course, ni nani Mungu amelazimisha aende mbinguni?
Ama kazi wanaona ifanyiki na pesa zinapelekwa kwingine.
Kazi, pesa yangu. Wewe hujaila, nikuulize.
Mbona hii pesa wasipeane kisiri?
Nakuuliza swali na ukisiri aje? Wewe hujai, ngoja.
Hata hiyo Bible unasema inasemanga hii mkono ukipeana na hii mkono hii sijue. Unasikia?
Unajua wewe unaniuliza maswali ya Biblia, unataka nijibu mahali penye ndaambiwa nimetukana watu.
Eh? Mimi nakwambia Gen Z wanaenda kuoccupy kesho.
Sikiza, kwa nini? Gen Z wamesema, unajua wewe unataka, sikia ndugu yangu.
Uko na nini ya kuambia? Uko na nini ya kuambia?
Nimekuambia hivi na narudia kukuambia hivi. Biblia inasema hii mkono ikitoa hii ingine isione. Sasa mwenye anatoanga hii ikiona, yeye ni mtu wa Mungu.
Sio wa Mungu jamani.
Sasa wewe unataka ni hukumu. Nianze kuongelea rais na kanisa yenye alienda ndani.
Huwezi hukumu.
Mimi kama ni masuala ya kanisa, mimi nafundishanga tu watu mambo ya kanisa kama tumetulia. Sawa? Na mimi niliambia watu na sina na siogopi na sihukumu. 98.99% ya Kenyan pastors, they don't know God and they are deceiving people.
Hapo ni mahali poa ya kuachia jamani, watu wetu jamani, if it's the first time that mmejoin to hii video jamani, make sure umesubscribe, make sure umelike na make sure umeacha comment yako hapo chini jamani, okay? Please let's meet in the next video.